أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا رسول الله، صلى الله عليك يا حبيب الله، صلى الله عليك يا أبا عبد الله الحسين، وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. سيدي يا أبا عبد الله، ما خاب والله من تمسك بكم، بل أمن من لجأ إليكم. ليتنا سيدي كنا معك في أرض كرب وبلاء، فنفوز فوزا عظيما. عبست وجوه القوم خوف الموت، والعباس فيهم ضاحك مبتسم. قلب اليمنى على الشمال وغاض في أوساط يحصد في الرؤوس ويحطم. بطل تورث من أبيه شجاعة فيها أنوف بني الضلالة ترغم. أو تشتكي العطش الفواطم عنده، وبصدر صعدته الفرات المفعم. قسما بصارمه الصقيل وإنني في غير صاعقة السما لا أقسم. لولا القضاء لمح الوجود بسيفه، والله يقضي ما يشاء ويحكم. Tukio la kuuawa kizazi cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika ardhi ya Karbala ni tukio la kuuawa familia ya Mtume, bali ni tukio la kufutwa kizazi cha Mtume kutokuwepo. Lakini si hivyo tu, tukio la Ahlul Bait la kizazi cha Mtume kuuawa katika tukio la Karbala, na wakakubali kuuawa kifo cha kinyama, kifo cha kutisha ambacho kimezungumzwa ni maulama pasi na kuangalia madhehebu zao. Malengo makubwa ilikuwa ni dini ya Mungu ibakie. Malengo makubwa ilikuwa ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ibakie katika watu ambao historia na taarikhi haitowasahau walivyojitolea kukilinda kizazi cha Mtume, kuwalinda masharifu, kuulinda Uislamu. Ni Maulaya wa Sayyidi Abil Fadhl al-Abbas. Kijana huyu, bwana mkubwa huyu, mtoto wa Sayyidina Ali karramallahu wajha wa radiyallahu anhu wa salamullahi alayhi. Bwana huyu alivyojitokeza katika jambo la Karbala, akasahau kitu kinachoitwa mauti, akasahau kitu kinachoitwa kufa. Kufa ilikuwa si chochote kwa Abul Fadhl al-Abbas. Mauti yalikuwa yanamuogopa yeye, yalikuwa hayaogopi mauti. Aliingia katika mapambano. Ushujaa aliyokuwa nao ni ushujaa aliyourithi kutoka kwa Sayyidina Ali anayeitwa Simba wa Mungu. Nini anakwenda kutafuta Abul Fadhl al-Abbas? Anakwenda kupambana na gurupu, malengo makubwa, alete maji kwenye familia ya Mtume inayokufa kwa kiu. Inakufa kwa kiu wapi? Inakufa kwa kiu familia ya Mtume Muhammad kando kando ya mto Furati.
Mto ambao nguruwe wanakwenda kunywa, mbwa wanakwenda kunywa, aina zote za wanyama wanakwenda kuyanywa. Maji yale yalizuiliwa kufika kwenye nyumba ya watoto wa Mtume. Abul Fadhl al-Abbas, kilichomfanya kwenda kuingia ndani ya mauti ni apate maji ayalete kwenye familia ya Mtume. Laula alqada lamaha alwujuda bisayfihi wallahu yaqdi ma yashau wa yahkumu. Lau si mipango ya Mungu, lau si qadari ya Mungu, lau si qadaa ya Mungu, isingewezekana Abul Fadhl al-Abbas auawe akiwa amekamata upanga. Nada waqad malaa albawadi sayhatan sammu as-sukhuri lihawliha tataallamu au khayya man yahmi banati Muhammadin in sirna yastarhamna man la yarhamu hawanta yabna akhi masari'a fityati waljurhu yuskinuhu alladhi huwa alamu akhi hadha jusumuka man yudhillu bihi al'ida waliwaka man bihi yataqaddamu. Abul Fadhl al-Abbas baada ya kuona kwamba Husaini sahaba wa Mtume, mtoto wa Mtume, yuko peke yake, alikwenda akamwambia kaka yake, kaka, naomba unipe ruhusa nende nikapambane. Historia inasema Husaini akawa anashindwa kumwangalia Abul Fadhl al-Abbas, anashindwa kumtizama kwa sababu amekuja anaomba ruhusa ya kwenda kuuawa. Ndiyo maana yake. Sayyidi ya Aba Abdillah, ama min rukhsa. Angalia kaka anavyomuita mdogo, anavyomuita kaka yake, adabu aliyokuwa nayo. Alikuwa anamuita kwa jina hili, Aba Abdillah, hunipi ruhusa nikienda kupambana? Watu hao wamekufikisha hapa ulipofika. La ilaha illallah. Husaini ajibu nini? Husaini ambaye akiangalia upande wa kuume kuna Aliyul Akbar, mwanawe ameuawa mbele ya macho yake. Akiangalia upande wa kushoto kuna Qasim, mtoto wa kaka yake Hasan. Mwenyewe Hasan alipokufa, alipokaribia kufa, alimuita mwanawe akamwambia, mwanangu Qasim, kuna siku itakuja ami yako Husaini atabakia hana mtu wa kumsaidia, simama umsaidie, usimwache hivi hivi. Akamwandikia barua alafu akaifunga, akamwambia hii usiitoe, utakwenda kuionyesha Karbala. Qasim akaenda kuomba ruhusa kwa Husaini. Husaini akamwambia, la Qasim, hapana, wewe huwezi kwenda, wewe ndio uliobakia katika watoto wa Hasan. Akamwambia, baba, siwezi kuacha, ami, siwezi kukuacha peke yako. Husaini alipokuwa anakataa akamwambia hii barua ni ya kaka yako Husain, ni ya kaka yako Hasan, amesema nikuonyeshe. Alipoisoma Husaini akalia. Barua inasema, mwanangu Qasim, utakapompata ami yako Husaini wahidan faridan la nasira lahu wala muina, utakapomuona yuko peke yake, toka ukamsaidie, usimwache. Husaini anaangalia huku kuna Qasim, huku kuna Aliyul Akbar, huku kuna Abdallah mtoto wa Muslim, wote ni katika familia yake. Anawaangalia wameuawa, aliyebakia ni Abul Fadhl al-Abbas na wa mwisho ni Aliyul Asghar Abdallah ar-Radhi'. Wote wamechinjwa kama vile unavyoona kondoo wanavyochinjwa. Lakini la kusikitisha zaidi, Wote wamechinjwa. Huseni akiangalia kwenye hema kumejaa aramil wa yatama, kumejaa wajane na mayatima, wote hao wanasubiri maji ya kunywa. Abul Fadhl Abbas anamwambia Hussein, amata adhanu li, hunipi ruhusa nikenda labda nikalete maji? Akamwambia, kwenda kupambana la, labda wende ukalete maji, na kupa ruhusa ukajaze maji uwaletee hawa watoto hapa. Fatlub lihaulai latfali lma, nenda ukawaletee maji. Abulfadhl Alabbasi akaja kwenye hema. Alipokuja kwenye hema anamuaga dada yake Zainab. Watoto wakamkusanyikia, wanamwambia alatash, alatash, kiu, kiu kinatuua. Sukaina bintu Lhuseini Sakina akenda akamkamata farasi wa Abulfadhl Alabbas, anamwambia alatash, alatash. Abulfadhl Alabbas akenda kuyaleta maji. Inna lillah wa inna ilayhi rajiun. Sayalamu alladhina dhalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wala aqibata lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin. Atilu majlisakum bidhikri Muhammad wa ali Muhammad. Ala hubbi alhasan walhusaini bi'ala aswatikum. Yaqulu almawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi almajid, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard, 'arduha as-samawati wal ard. Fanyeni haraka, msichelewe kwenda kwenye msamaha wa Bwana wenu na kwenye kuitafuta pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi. Hii mmeandaliwa nyinyi. Fanyeni haraka mnapoona jambo la kheri linafanywa, linatokea, linazungumzwa, fanyeni haraka. Moja ya jambo la kheri la kufanyiwa haraka ambalo nimependa niligusie katika dakika hizi chache ni jambo la kuswali mwanzo wa wakati, as-salatu fi awwali lwaqt, katika jambo kubwa sana. Sari'u ila maghfiratin min rabbikum, fanyeni haraka. Moja ya jambo la kheri kubwa la kufanyiwa haraka ni jambo la kuswali mwanzo wa wakati. Taban, swala ina wakati mpana, lakini mwanzo wa wakati. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, anaulizwa ni masahaba, ma huwa afdalul a'mal, ibada nzuri zaidi, ibada bora zaidi, ibada kubwa zaidi ni ibada gani? Akasema ni vitu vitatu. Katika hivyo vitatu, kimoja ni as-salatu fi awwalil waqti, ni kuswali mwanzo wa wakati. Amirul Mu'minin wa qaidul ghurri almuhajjalin imamul mashariqi wal magharib asadullahi alghalib Sayyiduna Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Anasemaje? Anasema ajilu bisalati qabla alfauti wa bitaubati qabla almauti, Swala ifanyieni haraka muda wake unapoingia, kabla muda haujatoka. Muda ule ukashaingia wa swala, fanyeni haraka. Riwaya nyingine nasemaje? Inna salata awwalul waqti ridwanullah, kuswali mwanzo wa wakati unapata radhi za Mungu. Hivi kuna mtu ambaye hataki radhi za Mungu? Radiyallahu anhum waradu anhu, Mungu amewaridhia. Hakuna kitu kikubwa kama kuridhiwa na Mungu. Mungu amekuridhia wewe. Nini maana Mungu amekuridhia? Yaani Mungu yuko na wewe. Kama Mungu yuko na wewe, nani atatangulia mbele yako? Kuna mtu anaweza kumtangulia mtu aliyekuwa na Mungu? Kwenye kichwa changu hapa kinapita kisa cha mtume wa Mungu Musa alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Firauna, jamani, mnamjua Firauna? Firauna alifikia mahala akasema, ana rabbukumul a'la, la ilaha illa Allah. Shu ana rabbukumul a'la, yani mimi ndiyo Mungu mkuu, mimi ndiyo Mungu mkuu. Firauna alifikia daraja hiyo, daraja hiyo. Binti yake anasukwa na mtu, binti anasukwa, anatengenezwa nywele zake na mwenzake, shanuo likaanguka. Lilipoanguka yakamtoka maneno hakutarajia kuyasema. Anaficha imani. Kipindi cha Firauna huwezi kusema unamwamini Mungu mmoja. Mungu aliyopo ni Firaun. Shanuo lilipoanguka, msusi akasemaje? Akasema bismillah taisa Firaun, kwa jina la Mungu Firaun ameangamia. Tu anayesukwa nani? Ni binti ya Mungu Firaun. Binti ya Firaun anamwambia anayemsuka, kwani wewe una Mungu mwingine asiyekuwa baba yangu? Baba yangu ndiyo Mungu. Mama alikuwa jasiri akamwambia, la, rabbi wa rabbukillah au wa rabbuhu Allah, bwana wangu mimi na bwana wako wewe na bwana wa huyo babio ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msusi akamwambia, awa ukhbiru bidhalika abi, je, nikamwambie baba kwamba unasema kuna Mungu mwingine si baba? Asema ahlan wa sahlan. Firauna alipoambiwa, mwanamke akaambiwa, mama tubia, urudi kwenye kuamini Mungu ni Firauna. Mama akasema hata siku moja. Likaletwa sufuria la shaba, likajazwa mafuta, likakokwa moto. Mafuta yalipokuwa yanachemka, mama akaambiwa, sasa wewe utaingia hapa ndani kama hukutubia. Lakini kabla ya kuingia, alikuwa na mtoto mdogo wa kunyonya. Akaona achukuliwe mtoto, huenda akarejea akaacha fikra yake. Mtoto alipokamatwa, kama kawaida mama wanavyopenda watoto wao, mapenzi ya hali ya juu. Alipokamatwa mtoto, mama akaona kidogo arudi nyuma. Katoto kakazungumza, katoto kachanga bado kananyonya, kakamwambia mama, kai wala tatakaasi fa innaka ala alhaq. Mama, don't worry, ingia kwenye mafuta ya moto, wewe uko katika haki, usiogope. Katoto kakatiwa, mama akatiwa. Firauna huyu sema ana rabbukumul a'la. Alifikia daraja yuqatilu abnaahum wayastahyi nisaahum innahu kana minal mufsidin. Virozo na maajabu.
Watoto wa kiume anayezaa mtoto wa kiume anamuua, mtoto wa kike anamuacha. Mungu anasema Firauna alikuwa muharibifu, kana minal mufsidin. Maneno mazito Mungu kumsifu mtu namna hiyo. Lakini nataka niwaambieni, pamoja na nguvu zote za Firauna alishindwa ni kiumbe dhaifu wa Mungu anaitwa Musa. Musa alikuwa hana jeshi. Musa alikuwa hana silaha. Alikuwa na silaha moja ambayo ni super power. Silaha hiyo ni silaha gani? Ni Allah. Alikuwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuswali on time, mwanzo wa wakati, sio ndani ya wakati. There is different. Kuna tofauti ya kuswali mwanzo wa wakati na ndani ya wakati. Swalatu dhuhuri unaweza kuiswali saa 7 mwanzo wa wakati. Unaweza kuiswali saa 8, sio mwanzo wa wakati, lakini ni ndani ya wakati. Swalatul magharibi unaweza kuiswali saa 2, unaweza kuiswali saa 3, lakini si mwanzo wa wakati. Mwanzo wa wakati ni jua baada ya kuhakikisha limezama kisawasawa, hapo mwanzo wa wakati, awwalul waqt. Mwanzo kuiswali swala mwanzo wa wakati, moja ya faida zake ni ridwanullah, ni wewe kupata radhi za Mungu, ni wewe kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baadhi ya hadithi inasemaje? Kuswali mwanzo wa wakati wake, thawabu za rakaa unazolipwa ni tofauti na thawabu za rakaa unazolipwa baada ya wakati wa mwanzo. Ni jambo kubwa la kuswali mwanzo wa wakati, lakini nataka tulihalili hili, tujaribu kueleaelea kidogo. Kwa nini? Siri yake ni nini? Asante, hili jambo muhimu na hili ni somo zuri la kipindi tulichokuwa nacho. Moja ya matatizo makubwa tuliyokuwa nayo leo, kiumbe kinachoitwa Ibilisi, kiumbe kinachoitwa Shetani, alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, ambaye kazi yake ni kucheza na nyoyo zetu na nafsi zetu, yuko kwenye njia ametukalia, yuko katika straight path, yuko katika straight way, amekaa katikati hapa, hana habari na walevi, ashawamaliza. Hana habari na watu wanaofanya maasi, ashawamaliza. Yeye anawakalia kina nani? Anawakalia hao wanaokwenda msikitini wakaswali, hao wanaokaa kwenye vikao wakasikiliza maneno ya Mungu. Yeye anakaa hapa. Moja ya kupambana naye ni as-salatu fi awwali alwaqti. Moja ya kumdhibiti ni kuswali mwanzo wa wakati. Allahu akbar, Allahu akbar, hayya ala salah, hayya ala alfalah. Tunafunga virago, kila kitu tunaacha msikitini. Na alhamdulillah, sisi Waislamu si lazima kuswali msikitini. Ndiyo, msikitini jamaa, jambo bora, jambo kubwa. Kitendo tu cha kwenda msikitini kunyanyua mguu wako mpaka kufika msikitini unafutiwa madhambi, lakini haina lazima kwamba ukaswali msikitini. Uko ofisini kwako, mambo ni mengi, una wageni, uko very busy, mkeka wako wa kuswalia pale.
Allahu akbar, Allahu akbar, unanyanyuka dakika zako 5, 6, 7, 10, na swali ya dhuhuri yako na swala la asiri yako au magharibi yako, isha yako, mashaallah, unaendelea na shughuli zako. Ni jambo kubwa la malezi ya kiroho, salatu fi awali alwaqt. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akimwambia Bilali, muda ukashaingia tu, Bilal, arihna ya Bilal. Angalia maneno ya maajabu haya, sio arihna. Yani Mtume alikuwa anasikia raha, anasikia amani, ana feel very happy. Wakati gani? Wakati akiondoka akiingia msikitini kwa ajili ya swala. Historia inatuambia Mtume alikuwa anapenda kukaa na watu na kuzungumza na watu vizuri, lakini unapoingia wakati wa swala hana habari na mtu, kana kwamba hawajui. As-salatu fi awwali alwaqti. Shetani ambaye leo tuko naye majumbani hapo zamani ulikuwa ukimtaka kumpata, kuna baadhi ya maasi na madhambi ukitaka uyapate mpaka ufanye safari. Leo no, hauhitaji safari, we have Google. Ni kipi hakipo? Kadude kadogo kanaitwa kasimu, ka smartphone kako na wewe 24 hours. Chochote cha haramu kipo. Billahi alaik, nawezekana hicho cha haramu uko nacho wala hakuna atakayekuona. Ni wewe na Mungu wako, ni wewe na Mungu wako. Kale ka smartphone utapambana nako vipi? Kale utapambana nako kwa kuwa na Mungu. Moja ya Mungu kuwa naye ni as-salatu fi awwali alwaqti, kitendo cha kutii ile amri ya Mungu, hayya ala sala, njooni kwenye swala, njooni kwenye njia iliyoongoka. Ni malezi ya maajabu unayoyapata. Na ndiyo maana namwacha Mtume ni maasum, na waacha maimamu ni maasumin, lakini nakwenda kwa watu wa kawaida, maulama, wanawazuoni. Moja ya mambo yao makubwa waliodumu nayo ni as-salatu fi awwali alwaqti, kuswali mwanzo wa wakati. Al-Muqaddasu al-Ardabili ni katika wanawazuoni wakubwa na maulama wakubwa. Si wanawazuoni, alikuwa ni katika mawalii wa Mungu. Al-Muqaddasu al-Ardabili ni katika watu wakinyanyua mkono, sio hawahitaji kunyanyua mkono, wao wakitaka jambo Mungu analeta. Inna lillahi ibadan idha aradu arad. Wallah, Mungu ana watu wake, wakitaka wao Mungu naye anataka. Hivyo anavyotaka yeye ndio anavyotaka Mungu. Sheikh Abdul Qadir, bila shaka na watu wa tarika hapa, Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani kwenye kitabu kinachonasibishwa kwake Al-Manaqib anasemaje? Anasema wa amri amrullah in qultu kun yakun. Maneno mazito haya yanahitajia kizaramu. Amri amrullah in qultu kun yakun. Anasema mimi nikisema jambo liwe linakuwa. Why? Kwa sababu nina Mungu, kwa sababu nina Mungu. Al-Muqaddasu al-Ardabili ni katika watu hao. Muqaddasu al-Ardabili alikuwa ni fundi saramala, anatengeneza kiti chake, mwadhini akaadhini, hayya ala sala, hayya ala sala, hayya ala alfalah. Sheikh anasema ngoja kwanza nimalize kidogo, kamsumari nikapige, nikaweke vizuri kiti ndio nielekee msikitini mpaka adhana ikamalizika. Ishamalizika adhana, kiti kimekwisha, ndo anakwenda msikitini. Misikiti ya zamani kama unavyotambua kuna visima vya kuvuta na maji, si ndio eh? Akatia ndoo kisimani. Alipotia ndoo kisimani, anaivuta ndoo inafika juu, imejaa dhahabu. Anamwambia Mungu, mimi sikuja kufuata pesa, nimekuja kufuata maji kwa ajili ya udhu. Akayarudisha. Ana habari na hizo dhahabu za nini? Yeye amefuata maji kwa ajili ya udhu. Ikatoka sauti inamwambia Ardabili, acha uongo wako huo. Kama ulikuwa haja yako ni Mungu, mbona iliposemwa njooni katika sala, hayya ala sala, hayya ala alfalah, hayya ala khairi alamal, njooni kwenye swala, mbona hukuja? Umesubiri mpaka muda umekwisha. Angalia maneno mazito haya yanampata nani? Almuqaddasul Ardabili, katika maulama wakubwa, kuonyesha swala mwanzo wa wakati. Kuna watu ambao wamezoea kusengenya. Kusengenya kwa kitu cha kawaida. Kuna watu wamezoea kusema urongo, na kipindi hiki cha simu, mashaallah, uongo ni halali kabisa. Mtu kusema hapa nilipo nipo Mwananyamala, na wakati yupo Kinondoni, ni jambo la kawaida. Ndugu zangu, kupambana na hili ni as-salatu fi awwali alwaqti, swala mwanzo wa wakati ina athari kubwa sana kwa malezi ya mtu. Mwisho nimalize na mwanachuoni huyu mkubwa, Mwenyezi Mungu amrehemu, ameondoka duniani ana miaka zaidi ya 84. Amefariki kiasi kama kwenye mwanzo mwanzo wa mwaka 2000. Maajabu, maajabu anatarimba huyu bwana. Miaka 80 ukimuona uso wake ni kama vile kijana, anang'aa, anapendeza, sababu ya takwa na uchamungu. Watu wanafunga safari kwenda kumwangalia uso wake tu. Kwa nini? Kwa sababu an-nadharu ila wajhi al-alimi ibada, kuangalia uso wa mwanawazuoni ni ibada. Watu wanafunga safari wende wakamwangalie tu. Ukimwangalia na kukumbusha Mungu, utulivu wake, haiba yake, vile alivyo. Nakumbuka kisa kimoja, kulikuwa na vijana wawili walikuwa wanaishi Omani na ni mashekhe hawa. Sasa mmoja akawa ni mpenzi wa huyu shekhe Ayatullahi Bahjati, Mwenyezi Mungu amrehemu. Akawa anasema Ayatullahi Bahjati ni walii wa Mungu. Wako wapi? Wako Omani, Maskat. Mwenzake mmoja anasema sio walii wa Mungu bwana. Walii gani yule akisoma Fatiha anakosea, anasema wala dhalin. Unajua Wahindi na Wairani hii dhadi ni ngumu sana. Yaani kumpata Muhindi akitamka wala dhalin ni kazi kubwa. Na ndio hivyo Muirani kuipata kutamka wala dhal ni kazi, mara nyingi ni wala dhalin. Sasa anamwambiaje mwenzake, atakuwaje wali wa Mungu anatamka wala dhalin, atamki vizuri? Wanadiskasi wakiwa wako Omani. Ayatullahi Bahjati yuko Qum, Iran. Basi siku hiyo akafanya safari kwenda kumzuru Sayyidati wa Maulati Fatimatul Masuma salawatullahi wasalamuhu alaiha. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wakaenda wakazuru Qum, huyu mpenzi wa Ayatollah Bahjat akamwambia mwenzake, twende tukamtembelee yule mzee. Asema ya kazi gani kwanza yule bwana? Wali gani? Anasema wala dhalin. Asema twende hivyo hivyo. La ila, naomba unisikilize vizuri hapa. Wakenda, yule mzee anatoka nyumbani kama kule anakwenda msikitini. Amekuwa mtu mzima sana. Kwa hiyo wasimamizi wake hawaruhusu watu awape mikono na watu wapeane mikono. Kwa hiyo akitoka kule yeye anasalimia tu salamu alaykum basi, alafu anaangalia chini anasoma dua. Maajabu ya Mungu. Sasa watu wamesimama kumwangalia shekhe. Basi Ayatullah Bahjat alitoka anaangalia chini, anaangalia chini mpaka akafika mahala paliposimama hao Waomani wawili. Pale akasimama chap. Aliposimama akawaangalia, Wale mabwana wawili akawaambia hivi, anamwambia yule ambaye anasema si walii wa Mungu, anamwambia mimi hii wala zalina yangu ina Mungu, lakini yako nzuri haina Mungu. Naomba swala watu.
Allahumma salli ala Muhammad.
Discussion imetokea Omani. Bahjati anayatambua maneno Qum Irani. Huyu bwana anasemaje? Anasema mkitaka mfikie daraja la kupambana na Ibilisi na kumshinda ni kuswali mwanzo wa wakati. Kwenye Quran tunafunzwa moja ya somo ni kutekeleza ahadi. Wa aufu bil ahd innal ahda kana mas'ula, tekelezeni ahadi. Ukiahidi jambo tekeleza. Wai kana mas'ula, kesho utakwenda kuulizwa, ulimuahidi mtu fulani utampa kitu fulani siku fulani, wai ukumpa? Hii utakwenda kuulizwa. Ulimuahidi mtu fulani utafika kwake saa fulani, wai umefika kinyume na saa ulioahidi? Hii utakwenda kuulizwa. Yani angalia, keep time, angalia ilivyokuwa very important katika Uislamu. Lakini maajabu, angalia ndani ya Uislamu kufuata muda na ahadi ndio kitu kilichopuuzwa kabisa, hatuna habari nacho. Tumewaachia wazungu ndiyo wamekamata jambo la ahadi. Mzee mmoja ananakilia, anambia alikuwa na ahadi kuonana na balozi wa Uingereza hapa Dar es Salaam saa 4 kamili. Anasema nikaondoka na gari yangu mapema tu, nikafika ndani ya kompaundi ya ubalozi 4 kamili. Sasa mpaka napaki gari naweka vizuri, nafika reception ni saa 4 na dakika kama 7 au 10. Msimamizi akaangalia appointment yake na mheshimiwa balozi wa Uingereza. Alipoangalia akamwambia, appointment yako ilikuwa ni saa 4 kamili. Akamwambia ndio, lakini nimefika hapa kupaki gari ndio maana nime. Akamwambia no, balozi hawezi kuonana nawe tena, muda umepita. Naomba swala watu.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
7 minutes ni muda mchache sana. Sisi tumeambiwa haya, unakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Na muda, maendeleo ya watu hayaji kwa watu ambao hawana habari na muda. Watu wanaojali muda ndio wanaoendelea. Watu wanaojali muda ndio watu wa Mungu. Watu wanaojali muda ndio watu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fanyeni haraka kwenda kwenye msamaha ambao wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi. Moja ya haraka ni jambo la kuswali mwanzo wa wakati, ni tahara ya roho, ni maisha mazuri, ni kutusafisha, ni kutufanya sisi swala ziwe zina athari ndani ya jamii, ni kuswali mwanzo wa wakati. Mwenyezi Mungu nakuomba kwa baraka ya majlisi hii na kwa baraka za kikao hiki na kwa baraka za huzuni ya Abul Fadhl al-Abbas ambaye amefanya haraka kwenye kumtetea Mtume, kwenye kumtetea Al-Imam Al-Hussein alayhi salam. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, thawabu za kikao hiki ziwaendee vijana wetu na watoto wetu Maitham pamoja na Ali Asghar. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, in kanu muhsinina ya Rabbi fazid fi ihsanihim. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, walikuwa ni wema, lakini ya Rabbi walikuwa ni wanadamu wakikosea kama sisi. Mungu ya Rabbi, futa yale makosa yao yote. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, naqihim min alkhataya kama yunaqqa thawbu alabyadu min ad-danas. Mungu ya Rabbi, wakoshe kwa maji safi, waondoe na aina zote za mapungufu. Mwenyezi Mungu tunakuomba vijana wetu wawili hawa, Ali Asghar pamoja na Maitham, Makaburi yao ya Rabbi yatie nuru ya Uislamu. Mwenyezi Mungu nawir quburahum binuri lquran. Mwenyezi Mungu makaburi yao yatie nuru ya Quran. Allahumma nawir quburahuma binuri sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Mwenyezi Mungu makaburi yao yatie nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mwenyezi Mungu nawir quburahuma binuri ahli lbaiti alayhim ssalam. Mwenyezi Mungu tunakuomba makaburi yao yatie nuru ya ahlul baiti alayhim ssalam. Allahumma Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, ij'al quburahuma rawdatan min riyadil janna wala taj'al quburahuma hufratan min hufari niran. Mungu makaburi yao yafanye ni mabostani katika mabostani ya peponi na wala usiyafanye ni mashimo katika mashimo ya motoni. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile wazazi wao wawili, mama yao na baba yao, Mwenyezi Mungu wape uvumilivu na subra kwa msiba huu mzito. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile uwalipe hapa duniani na kesho akhira kwa haya mazito ambayo umewapa. Lakini Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile kwa baraka ya Abul Fadhl al-Abbas uwape nguvu na uwathibitishe waweze kuthibiti katika dini yao wasiteteruke. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, na sisi tuliohudhuria hapa, kila mwenye aina ya matatizo basi matatizo hayo yamuondoke. Yoyote ambaye ya Rabbi ameajiriwa au ameajiriwa au hana kibarua chochote, ana jambo lake, amejiajiri mwenyewe, lakini ana matatizo, Mungu ya Rabbi, sisi ndimi zetu ni ndimi za watu wanaokosea. Mungu tunatawasali kwa ndimi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu muondolee matatizo aliyokuwa nayo kila mwenye matatizo. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka za Qur'ani tukufu iliyosomwa hapa na kwa baraka za surati Yasin iliyosomwa hapa, Mwenyezi Mungu tuliohudhuria hapa, kila aliyekuwa na aina ya maradhi ambayo hayana tiba, Mwenyezi Mungu muondolee. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kila aliyekuwa na matatizo na mkewe, kila aliyekuwa na matatizo mke na mumewe, aliyekuwa na matatizo na wanawe, Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka za Sakina, kwa baraka za Aliyul Akbar, kwa baraka za Qasim, kwa baraka za Aliyul Asghar, Mwenyezi Mungu muondolee matatizo aliyokuwa nayo. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, tub alaina ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Maulana innaka anta tawwabur rahim, birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Farij ala Maytham wa Ali Asghar wa alaina wa ala kafati almuslimin. Farij ala Asghar wa Maytham wa alaina wa ala kafati almuslimin. Farij alaina wa ala Maytham wa Ali Asghar wa ala kafati almuslimin bifadli rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Asanteni.